Kama unatazama video hii katika simu yako ya mkononi, bila shaka simu yako ina uwezo wa kutunza video, hivyo lazima utakuwa na video za matukio mbalimbali katika maisha, iwe ni watoto wako wakiwa wanacheza, mwenza wako au sherehe ya mtu wako wa karibu. Tunazipenda video na kuna mitandao ya kijamii kama YouTube na TikTok imetengenezwa maalum kwa ajili ya watu kufurahia video. Lakini je, ulishawahi kuwaza ni nani aligundua teknolojia hii? Na kabla hatujafika mbali, napenda ujue kwamba teknolojia ya picha na teknolojia ya video zina ukaribu sana, lakini zina wagunduzi tofauti. Kwa leo tunazungumzia video, yaani picha mjongeo. Nitakuambia historia ya aliyegundua utaalamu huu na mambo ya kutatanisha yaliyompata muda mfupi baada ya kugundua teknolojia hii. Tafadhali ungana nami mwanzo mpaka mwisho kwenye video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Zabron Kaduma. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Pesa ni sehemu muhimu ya maisha, mapenzi ni sehemu muhimu ya maisha pia, lakini pesa na mapenzi ndiyo maisha yenyewe. Ndiyo maana bizbongo.com inakuja na jarida la mtandaoni la Funguka Dakika Tatu lenye elimu hizi zisizofundishwa shuleni kutoka katika vyanzo vya uhakika. Ni kila wiki kwa shilingi 1000 tu. Halafu unasoma kwa kifupi, hauchoki na unajifunza huku ukijiongezea nafasi ya kushinda pesa taslim. Na msimu huu wa Valentines tumekuletea mawazo 50 ya biashara ambayo ukiyafuatilia yatabadili maisha yako, pamoja na lugha kuu tano za mahaba zilizothibitishwa. Hapa tuongelee lugha kama Kifaransa au Kiingereza, ni lugha za mahaba. Hakikisha leo umeweka 1000 tu pamoja na kiasi kidogo cha makato ya kimtandao. Kisha ingia Google, andika www.bizbongo.com, lipia, kisha furahia kwa simu yako. Kumbuka, sio tu kuimarisha akili yako, unaweza kushinda pesa taslim. Bizbongo.com, kumenoga ile mbaya. Tamaa ya mwanadamu kupata cheo au sifa fulani haijaanza leo. Tangu wakati wa kale sana watu waliuana na kuharibiana maisha kwa sababu tu ya kutunza au kupata sifa fulani. Vivyo hivyo katika kisa hiki cha mgunduzi wa picha mjongeo, yani video, tunapata kuona tukio kama hilo. Naomba usishtuke wala kushangaa mtazamaji wangu, kwani katika ulimwengu wa ugunduzi wa teknolojia tukio hili si geni. Wapo wagunduzi wa vitu muhimu sana ambao dunia haikujua kuwa wao ndio waliohusika na gunduzi hizo mpaka miaka mingi ilipopita mbeleni. Nisije nikakutia simanzi, wacha tumfahamu mgunduzi huyu. Kama nilivyokueleza kuwa teknolojia ya picha mnato pamoja na picha mjongeo yani video zina mahusiano makubwa sana, lakini pia ni utaalamu tofauti. Hivyo kuna wataalamu wengi sana walihusika katika kugundua kamera na utaalamu wa kupiga picha mnato yani still pictures, lakini bado hakukuwa na teknolojia ya kuchukua picha mjongeo yani video. Fumbo hili linakuja kutatuliwa na mtu aliyefahamika kama Louis Le Prince, ambaye kwa sasa watu wanamtambua kama Father of Cinematography, yani baba wa picha mjongeo kwa Kiswahili kinacholeta maana. Louis Augustin Le Prince alizaliwa siku ya tarehe 28 Agosti mwaka 1841 huko Metz, Ufaransa. Baba yake alikuwa mkuu katika jeshi la Ufaransa, lakini ni kampani ambayo baba yake alikuwa nayo ndiyo ilikuwa na athari kubwa zaidi katika mustakabali wa Louis katika masuala ya picha. Louis alikuwa ni mtoto mdadisi. Siku moja baba yake alimtambulisha kwa rafiki yake aliyeitwa Louis Daguerre, mtu ambaye alikuwa na jina katika ulimwengu wa ugunduzi wa masuala ya picha, kwani alikuwa mvumbuzi wa upigaji picha ulioitwa Daguerreotype. Daguerre alianza kushinda studio akiwa na kijana Louis, akimfundisha mbinu mbalimbali za picha na mambo muhimu katika tasnia hiyo. Jambo hili lilifanya kijana huyu akaamua kwenda kusoma masomo yaliyohusiana na sanaa. Alienda kusoma uchoraji huko Paris, baadaye akaenda kusoma masuala ya kemia iliyohusika katika masuala ya uchakataji picha huko nchini Ujerumani. Akiwa masomoni akakutana na mhandisi aliyeitwa John Whitley. Hivyo Louis akahamia huko Leeds, Uingereza ili kufanya kazi katika kampuni ya Bwana John. Wakati wakiwa huko akakutana na dada yake John aliyeitwa Elizabeth, ambaye walipendana na miaka mitatu baadaye, yani mwaka 1869, wakaamua kufunga ndoa. Mwaka 1871 Louis na mke wake Elizabeth walienda kusoma katika chuo cha ufundi cha Leeds na wakaja na aina ya picha za rangi, huduma ambayo iliwapa jina sana wakati huo, kiasi kwamba wakapata sifa mpaka kwa Malkia Victoria na Waziri Mkuu William Gladstone. Muongo mmoja baadaye, Louis na familia yake walihamia Marekani wakiwa bado wanafanya kazi chini ya Whitley ambaye ni shemeji yake. Na wakati huo, Louis alikuwa akisimamia kikundi cha wasanii wa Ufaransa waliokuwa maarufu kwa picha za ukubwa za wanajeshi. Alipokuwa akifanya kazi Marekani, alitengeneza kamera isiyo ya kawaida ambayo ilitumia lenzi 16 kwa madhumuni ya kutengeneza picha mjongeo, yaani video. Utaalamu huu ulikuwa wa kipekee, kwani ni utaalamu ambao bado haukuwa umefanikiwa. Hivyo watu wengi walikuwa wakichakalika kuhakikisha kwamba majina yao yanapewa cheo cha mgunduzi wa teknolojia hiyo. Louis aliwaza, ikiwa picha moja inaweza kuchukuliwa na lensi moja, basi ili apate picha mjongeo lazima atumie lensi 16 kupata video ya sekunde moja. Hivyo Louis akaanza kufanya majaribio ya jambo hilo. Ilipofika mwaka 1887, yeye na familia yake isipokuwa mkewe walirudi tena huko Leeds, Uingereza, ambako alipiga hatua kubwa katika majaribio yake. Alitengeneza kamera ambayo ilikuwa na lensi moja tu, lakini ilitengenezwa ili kurekodi video. Ilipofika mwaka 1888, Louis Le Prince akafanikiwa, na hapo ndipo video ya kwanza duniani inaaminika kunaswa. Ilikuwa ni video inayoonyesha daraja la Leeds huko Uingereza, sehemu ambayo ilikuwa na mitikasi ya watu na shughuli mbalimbali. Louis alifurahi sana kwa kufanikisha ugunduzi huo, hivyo akataka kurudi New York Marekani, ambako mke wake alikuwepo, ili akamwonyeshe video yake na ugunduzi aliyoufanya. Lakini kwanza alitaka kupitia Ufaransa kushughulikia mambo ya kifamilia, kisha ndipo aende Marekani. Mpaka hapa Louis alitakiwa kuvikwa kofia ya heshima na jina lake lisisahaulike duniani. Lakini haikuwa hivyo, kwani makubwa yalikuwa mbele yake. Mapema mwezi Septemba mwaka 1890, kabla ya safari yake ya kwenda New York kuungana na familia yake, Louis alienda Bourges katikati mwa Ufaransa kutembelea marafiki kwa siku chache, na ilipofika Septemba 13, alisafiri mashariki hadi jiji kuu la eneo la Burgundy lililoitwa Dijon, ambako alikaa na kaka yake aitwaye Albert. Siku tatu baadaye, Louis alisindikizwa na kaka yake mpaka kituo cha stesheni cha Dijon alipokuwa akipanda treni ya haraka ya Dijon hadi Paris. Lakini treni ilipofika katika kituo cha Parisan siku ya tarehe 16 Septemba, marafiki waliokuwa wakimsubiri Louis walikutana na jambo la kushangaza. Louis hakushuka kwenye treni, na jambo la kusikitisha zaidi ni hakuwepo ndani ya treni hilo, na wala hakukuwa na alama yoyote ya mizigo yake wala kitu chochote alichoambatana nacho. Treni aliyopanda haikuwa na vituo katikati, na kaka yake alithibitisha kwamba mtu huyo aliondoka. Hakuna hata mmoja wa wasafiri wengine aliyeripoti tabia yoyote ya ajabu au mtu kutoka nje ya treni kwa kuruka au kwa treni kusimamishwa. Polisi, familia na marafiki zake walianzisha upekuzi wa kina na uchunguzi juu ya mahali alipo, lakini Louis, maiti yake wala mizigo yake, hakuna kilichopatikana. Ndugu zake kwa miaka kadhaa wakadai kuwa alifanyiwa mchezo mchafu na washindani wake. Hatimaye mwaka 1897 Louis akatangazwa kufa kwa kutoweka. Kifo chake kilikuwa na maswali mengi sana, wengi wakijiuliza nini kilitokea, na mambo kadhaa yakadhaniwa kuwa sababu. Kwanza ikadhaniwa kuwa mtu huyu alijiua kwa sababu ya kuyumba kiuchumi kutokana na majaribio mengi aliyoyafanya. Lakini hoja hii ilipingwa, kwani biashara yake ya picha ilikuwa ikifanya vizuri sana. Wazo la pili likadai kuwa mtu huyu alijiua, lakini si kwa sababu za kiuchumi, bali sababu za kifamilia, ya kwamba alikuwa akihamahama kwa kuwa alikuwa akijihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na hivyo akawa akiilinda familia yake isipate kutengwa na kunyanyaswa. Wengine wakadai kuwa mtu huyu aliuawa na ndugu yake ambaye ni kaka yake, kwani huyu ndiye alikuwa mtu wa mwisho kumwona. Yawezekana alieleza kisa cha uongo ili ionekane kuwa Louis alipanda treni na kuondoka, ilhali alimuua katika siku alizokuwepo hapo nyumbani kwake. Lakini nadharia hii ilishindwa kuendelezwa na kupatiwa majibu, kwani hakukuwa na motive, yani sababu yoyote ya kaka yake huyo kumuua ndugu yake. Sababu ya mwisho na iliyokuwa maarufu ni kwamba aliuawa na washindani wake katika ugunduzi. Kama nilivyokuambia kuwa wakati huo watu walikuwa wakikimbizana ili kupata cheo cha kugundua kamera ya picha mjongeo, yaani video. Sasa baada ya Louis kufanikisha jambo hilo, ilibidi auawe ili cheo hicho apate mwingine. Na ndivyo ilivyokuwa katika eneo la nani aligundua kamera ya picha mjongeo, kwani mtu aitwaye Thomas Edison ndiye aliyepewa cheo cha kugundua utaalamu huu. Hata baada ya kesi kwenda mahakamani, mtoto wa Louis aliyeitwa Adolphe Hakupata nafasi ya kuleta ushahidi wa video na kifaa cha baba yake huyo kuonyesha ndiye aliyekuwa wa kwanza, hivyo akashindwa kesi hiyo. Miaka miwili baadaye, akiwa anafuatilia kukata rufaa ya kesi hiyo, Adolphe alikutwa amekufa katika kisiwa cha Fire huko karibu na New York alipokuwa ameenda kuwinda bata. Kutokana na matukio hayo, kisa cha Louis Le Prince kilianza kukua kadri miaka ilivyozidi kwenda. Hatimaye watu wakajua kuwa ndiye aliyefanya ugunduzi huo na sasa anafahamika kama baba wa cinematography. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.